Utani, kuna utani wa aina mbalimbali. Kuna utani wa ukoo, kuna utani wa ukabila, kuna utani wa kawaida tu, mtu ukutana naye njiani unaweza kumuita jina si lake, lakini akaridhia au akakasirika kwa jina hilo. Ndio utani jinsi ulivyo. Na utani huwa mara nyingi watu hawapendi kitu ambacho wewe unaambiwa na wewe sio chenyewe ambacho umekipangia. Lakini sasa imekuwa utani, basi ukikataa ndio unahamasisha kwa jina hilo liendelee au jambo hilo liendelee kwa watu waliokuita au kwa mtu aliyokuita. Lakini utani kwenye majina ndio yamekuwa makubwa zaidi, majina ya utani kuliko yako wewe mwenyewe kama Rashidi, Selemani, Rashidi. Huwa mara nyingi hayo hayasifikani. Kwa mfano kama mimi naitwa Haji Rajabu Mwenyeji, lakini alijulikana zaidi ni la Mwenyeji. Na mimi jina hili babu yangu alipata, yeye alikuwa anaitwa Sefu. Alipotoka Tunduru alikuja hapa akaoa mwanamke huko huko, baadaye akarudi Tunduru kwa familia yake. Wakamwambia, bwana, sasa huwezi kurudi Liwale tena, wewe mwenyeji wetu hapa, usitoke. Sasa kiao che mwenyeji che mwenyeji, ikawa sasa jina lile ikawa nini, ule mwenyeji aliyezungumzia ule ikawa kama jina. Wanasema unaenda wapi? Kwa che mwenyeji. Unaenda wapi? Kwa che mwenyeji. Unaenda wapi? Kwa bwana mwenyeji, kwa bwana mwenyeji. Ikawa jina limetuka kuliko jina lake lile la Sefu. Ndio hili likawa limeendelea mpaka sasa hivi, na sisi wajukuu tunalisi. Faida kwa sababu gani? Maana majina mengine hayafanani. Kwa mfano mimi jina la babu la Mzee Mwenyeji toka nimezaliwa mpaka leo sijasikia mtu mwingine tena anaitwa Mwenyeji, ukiachia katika familia yetu sisi wenyewe. Lakini jina lile kwa mfano kama mgeni, mgeni nasikia wako wengi tu, nasikia huyu mgeni mgeni, lakini la Mwenyeji ndio tunaye sisi tu katika familia ya kina Mwenyeji. Kama unavyoona wewe Nchungulike, nadhani kama kuna Nchungulike nyingine sina uhakika, lakini jina hilo sio lenyewe original kwamba ndio alikuwa amechezwa akaitwa Nchungulike, hapana. Alipewa na watu akalikataa, mwisho likashindikana, ikawa ndio jina lenyewe la ukoo. Mimi kwani nafurahi jina hili, ingawa inaonekana utani, mimi kwangu limenijengea heshima kwa jina hili la Mwenyeji. Kwa sehemu yote nikienda mimi kama naitwa jina la Mwenyeji. Sasa mwingine anafikiri utani, kumbe ndio jina langu lenyewe hilo. Kwa hiyo kwangu mimi naona hili jina kwangu mimi na jina nalo sana sana. Na hata hapo ukiuliza Haji Rajabu, si wengi wananifahamu. Ni watu ambao walikuwa rika moja au tulikuwa pamoja au tulikuwa jando moja. Lakini wengi wanajua ni Mzee Mwenyeji. Ndio mimi. Maana baba amefariki, baba amefariki, iliyobaki mkubwa wao ndio mimi. Na mpaka ndugu zangu wote wanaitwa hivyo. Hili la kukupa watu, aidha la mauzi au la busara, ukilikataa ndio yani utengeneze njia lisikike zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama hili mshajijenga, wewe endelea nalo tu.
Sasa labda tuelezee hapo kwenye masuala mazima ya kwenye misiba kwamba mtu ana jina lake maarufu tu la utani, lakini jina lake la halisi linakuwa linapotea, afu watu wanahangaika. Labda ushawahi kushuhudia tuseme hapo.
Ndio nilikwambia mimi mzishi wa hapa mjini. Nimekushuhudia jina marehemu nani mpaka wanahangaika hangaika. Kaulizia kwa sasa mashehe huwa mara nyingi wakiona lina utata utata, basi wao wanafanya tu kama inavyotakiwa kidini, wanajumuisha tu pale, basi naondoka. Lakini mara nyingi sana huo watu hawalimaki sana jina la Rashidi au Haji, wakati kuna jina la mwisho lile la utani linalosikika. Kwa sababu majina haya yako wewe mwenyewe na ya baba mara nyingi sana si wengi, kwa sababu nao wako wengi. Unaweza kuita Haji Rajabu, kumbe kuna mwingine huko Haji Rajabu, lakini ukiita Haji Rajabu Mwenyeji, maana yuko peke yako, unatambulika ni wewe.